Na pole.
Kwa ndugu yangu bwana Bigi bwana, support yako ulioitoa mafanikio yake ndo haya. Unaposaidia mtu, naamini unapoona mtu ametengeneza kitu, wewe mwenyewe moyo wako unasema bana, nashukuru.
Hapo kweli.
Nashukuru Baba Levo kwa sababu mimi nakushukuru sehemu moja. Achana na kutengeneza jina kuwa kubwa, pia ushauri, kutengeneza exposure ya mtu, yani kukaa na kumuonesha kuna hichi, kuna hichi. Unajua Diamond, kuna vitu ukinionyesha mimi nikiona hivi naona kwangu nilikosea, mbio vunja bomoa hapa, sijui kama unanielewa. Lakini sasa Mungu akusaidie, endelea kutupush. Na ndio maana nawaambia Watanzania siku zote, ukiona mtu anasimama mbele kwamba bora umuue kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu anaamini huyu mtu amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa.
La mwanangu, nikikumbuka hizi siku za leo. Ile jimbo la
Mimi naamini ndio ukiweka mkono mguu chini.
Sio dharau. Mimi pale kwa support yangu itegemee sana kifedha kwenye kufika, kwenye chombo, na kila kitu bwana.
Yeah. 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 Kwanza tuanzie kwenye wajumbe ndugu yangu.
Mama
Yeah.
Aibu ni dharau. Yaani ni dharau.
Mimi nakuamini ndugu yangu, kuwekea mguu chini vizuri. Kwa maana kuanzia kwenye kampeni umebidi ukate utepe leo. Ndugu yangu.
Ile ndio ile ni
Nashukuru sana ndugu yangu. Maana yake mwisho wa siku unajua nini? Mwisho wa siku bora tushindwe tumepambana kuliko kushindwa kwa mara walimtupa Baba Levo kwa mata pekee.
Kushindwa mama. Na mimi unajua kwenye mambo ya maendeleo ya msupport sina ujinga unione.
Ni kweli. Ahadi yako ya wiki ijayo vipi?
Ah, mimi sina
Lukuga.
sina kazi sio. Kwa sababu napenda siku moja mlakula kukuza
Kweli ndugu yangu.
Maana unapokuwa unapuuza hutaki mtu aende. Nafyo miti chini kama unasherehekea kitu.
Eti, nashukuru ndugu yangu. Nashukuru sana. Lukuga to the top.